Mimi naitwa Lucia Silvester Nyamasheki. Leo tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema mawazo ya kuhamasisha utendaji kazi. Mawazo ya kuhamasisha utendaji kazi. Nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amina. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Ninawasalimu tena na ni siku nyingine tena ambayo Bwana ameifanya. Twende tukamshukuru Mungu. Baba unaishi na kutawala juu mbinguni, duniani iweze kuwa amani, ufalme wako uje duniani kama mbinguni, na wanadamu wanaoishi chini ya jua wauone utukufu wako, wazione nguvu zako, waione mamlaka yako, waitii, waiheshimu. Wewe ni Mungu usiyesema uongo, unatawala kwa haki, unahukumu kwa haki, unawapa viumbe vyako uhai, pumzi ya uhai, chakula, mvua, jua na mwanga. Utukufu ni wako, heshima na mamlaka ni zako, e Baba, wewe uliyezifanya mbingu na nchi kwa ajili ya utukufu wako. Asubuhi ya leo uliyoifanya imekupendeza tena niweze kuamka nikiwa mzima, pamoja na mtangazaji wa zamu, pamoja na wafanyakazi wa Divine Radio na msikilizaji wangu popote pale alipo, na hata kutuwezesha kuwa hewani masaa 24 kwa siku 7 bila kuchoka, bila kukata tamaa. Mungu umeweza kutushikilia, umeweza kulinda chombo hiki, umeweza kukitetea, umewaleta watu wengi kupitia Divine Radio, umeokoa, umeponya, umeganga. Wengine wanaponywa magonjwa kwenye maombi ya usiku wa manane, wengine wanaponywa magonjwa kwa maombi ya saa 4 za usiku, wanafunguliwa vifungo vyao. Utukufu na heshima zikurudie wewe, mtakatifu wa Israeli. Ni katika jina la Yesu, amen. Leo tutakuwa na somo ambalo ni mawazo ya kuhamasisha utendaji kazi, na ni muhimu sana kuhamasishwa, maana uhamasishaji ni mzuri na unaweza ukasaidia. Na leo tutajifunza kutoka kwenye kitabu cha ndugu mmoja alikuwa anaitwa Tom Rath. Huyu ndugu alikuwa ni mhamasishaji mkubwa wa utendaji kazi. Kitabu chake kiliitwa Are You Full Charged? Au kwa lugha ya Kiswahili, Je, umejaa chaji? Na kitabu hiki kilitoa mafunzo mazuri ya jinsi ambavyo mtu anaweza kuishi maisha bora kwenye kila nyanja bila kuathiri mahusiano yake na wale wampendao na wale hawapendao. Masomo haya yanaweza kukusaidia namna ya kuishi na watu wengine bila kuwakwaza, bila kuharibu afya yako mwenyewe. Maana kuna watu wengine wanaharibu afya zao katika utendaji kazi wao, wanaharibu mahusiano yao katika utendaji wao, wanaharibu mahusiano yao katika jamii ya, kwa sababu huyu mtu hajui namna ya kuhamasishwa katika utendaji kazi, kuishi na watu wanaomzunguka. Anaweza akawa mzazi, anaweza akawa mume au mke au watoto, wakaharibu afya za watoto au wakaharibu afya za wenzi wao kwa sababu ya kutojua namna ya kujenga mahusiano ya wapendao au wanaowapenda. Huyu ndugu ambaye ameandika kitabu cha Are You Full Charged? Anasema, anafananisha maisha na kazi kama betri ya kuchaji. Kwa hiyo maisha ya mtu yanafanana na betri inayochajiwa. Sisi ambao tuna magari, Kuna betri za kuchajiwa na kuna betri ambazo ni zile ambazo hazichajiwi, yani yenyewe ukinunua unaanza kuitumia. Kuna betri nyingine lazima unapoinunua lazima uweke maji makali, alafu uiweke kwenye moto kidogo, alafu ndio uanze kuitumia. Na mtu anaweza kufurahia maisha yake, kazi yake, kama maisha na kazi yatakuwa kama chaji ya betri iliyojaa. Kuna maisha, kuna kazi. Hivi vitu lazima viende pamoja. Na tunaona huyu mwalimu anafundisha kwamba vitu katika maisha tunavyofanya vinaweza vikapunguza chaji au uwezo wa betri kufanya kazi, na kuna vitu vingine vinaweza kutuongezea chaji. Kwenye maisha ni kitu gani ambacho kinaweza kuhamasisha? Unapohamasishwa maana yake ni kama tunakuchaji. Kuna wengine sasa hivi akili zao zimedorora, hajui cha kufanya, amka afanye nini, mipango yake iendeje, afanye mahusiano yapi na watu, kwa hivyo anakuwa amelala au chaji imeisha. Kwa hivyo kuna kazi zingine ambazo tunazifanya zinaongeza chaji, au kuna vitu tunavifanya vinaongeza chaji. Mfano, unapokuwa na mahusiano mazuri na watu, unapopendwa au unapowapenda watu, kuna kitu kinaongezeka kwenye akili yako, kwenye mawazo yako, na hata afya inaboreshwa. Na usipopendwa ukakosa mtu wa kucomfort, wa kukutia moyo, ni kama betri iliyonyonywa na taa. Unawasha taa muda mrefu na hatimaye betri inakosa uwezo wa kuwasha gari. Pia tofauti kabisa na watu wengi wanavyoamini kwamba kufanikiwa ni kujitesa. Kuna watu ambao ni hard worker, sio smart worker. Na hapa mimi nataka nizungumze namna ya kulinda afya yako ya akili, afya yako ya mwili na mawazo, na jinsi unavyoweza kuwa na mahusiano na watu wengine. Na kuna watu wengine hawalali kabisa, hawali chakula kizuri, hawafurahii maisha na wengine. Yaani wao wanataka waendelee kuwaza mambo mabaya mabaya mabaya, wanajitesa, wana siku za kufunga sana ili Mungu aweze kuwasikia, ili Mungu aweze kuwaona katika matendo yao wanayoyafanya. Wanapofanya kazi wanatumia nguvu nyingi badala ya kutumia akili na kumtegemea Mungu katika kila anachokifanya. Basi mtu huyu anajitesa. Anakula chakula kidogo, analala usingizi mdogo, hana muda wa furaha, hana muda wa kufurahia, hana muda wa kurelax, hana muda wa kustarehe na wenzake na kufurahia na wenzake. Yaani ni mtu ambaye yupo kama yuko vitani. Unajua huwezi kuishi vitani siku zote. Hata wanaopigana vita kule Urusi na Ukraine wanafika mahali ndege haziruki angani, wanafika mahali vifaru vinakaa kimya, utafikiri kama hawako vitani. Kuna muda wa kupumzisha mwili, kurelax na kadhalika. Na tunaona kwamba mafanikio yanaweza kupimika katika sehemu kuu tatu ambazo tunaweza tukaziangalia, kutengeneza maana kwenye kila unachokifanya. Kama kile unachokifanya hakina maana, kuna watu wengine anadhashara na kurundika fedha ndio maana yake, lakini hajajua kwamba kile anachokifanya lazima kilete maana. Nataka nizungumzie maana ya kile unachokifanya. Na kwa kuwa na mahusiano bora, mahusiano bora na watu wengine. Unaona, kwa hivyo kuleta maana ni kuwa na mahusiano bora na watu wengine. Unaweza ukakuta Baba mkwe anamchukia mkwe wake, mkamwana wake, mama mkwe anamchukia mkwe wake, sijui watoto wanamchukia mama yao au baba yao, wifi wanachukia wifi zao na kadhalika na kadhalika. Katika mahusiano, kama hauna mahusiano bora na watu wengine, kupata mafanikio inaweza ikawa ngumu zaidi au ikawa ngumu zaidi. Na tunapoona jambo la mahusiano bora na watu wengine ni jambo la msingi sana kwa mtu ambaye anataka kufanikiwa akiwa na mawazo mazuri, utendaji kazi wake mzuri, na pia mwenye nguvu, yani mwili wake. Nimesema unakuwa na afya ya akili, afya ya mwili na nguvu za kutosha. Hiyo inaitwa afya bora, ambayo ni afya ya akili na mwili mzima. Na tunaona kuna mambo mengine mazuri sana ambayo yalifanywa na huyu mtafiti, na sio kama alivyoona yeye, bali utafiti wake uliongea zaidi kwenye mafunzo yake. Ni vizuri sana kujifunza kwa watu wengine ambao wamefanikiwa kwenye maisha, kwenye nyanja aina fulani. Na tunaona kwenye somo hili la mawazo ya kuhamasisha kazi, jambo ambalo unaweza ukaliandika, namna ya kuwa na mahusiano bora na watu wengine, kufurahia na watu wengine, kuwa mwenye nguvu au afya bora katika maisha na kulinda afya yako ya akili pamoja na mwili. Jambo la kwanza, tengeneza maana kwa ushindi mdogo. Ndio maana hapa wakati ninaelezea juu ya ule mwandishi aliainisha akasema, jambo la muhimu sana ni kutengeneza maana ya kile unachokifanya au kila unachokifanya. Nini maana ya kila unachokifanya? Ni kutengeneza ushindi mdogo, yaani usiangalie ushindi mkubwa. Na pia katika kutengeneza maana kwa ushindi mdogo, unajiuliza ni kitu gani hicho ambacho unakifanya leo katika kufikia kuleta utofauti wa jana. Jana ulifanyaje? Leo unafanyaje? Manake lazima kuwe na mizania ya kupima yale unayoyafanya. Hata kama ni jambo dogo umelifanya, pengine umemhamasisha mtu, umempa mtu zawadi, umemwambia mtu maneno mazuri, umemuhimiza kwenda kanisani, umemuhimiza kufanya kazi, umemshauri juu ya biashara yake, umempa mtaji, umefanya kile. Vitu vyovyote vidogo vidogo unavyovifanya, unaweza ukapima ushindi mdogo au kutengeneza maana kwa ushindi mdogo. Utofauti mdogo mdogo ndio unaopelekea utofauti mkubwa. Manake lazima uanze kidogo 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 katika yale ambayo unayafanya. Hivyo ushindi mdogo unaweza kukusanyika kwa pamoja ndio ukaleta ushindi mkubwa. Leo unapofanya hiki, wewe unadhani umepoteza. Ndio maana hapa nimezungumzia mahusiano bora na watu wengine, kufurahia maisha na watu wengine, na pia kujenga afya yako ya akili na mwili, yaani kuwa na nguvu au afya bora kwenye maisha. Kwa hivyo hivi vitu vidogo vidogo ambavyo unavifanya vinachangia kuleta matokeo yaliyotarajiwa kwa watu wengine, au pengine mtu anaweza akafikiri ni muujiza, lakini ndio namna ya kukusanya ushindi mdogo mdogo na hatimaye kufikia ushindi mkubwa. Katika maisha, kitu ambacho unatakiwa kujifunza, usipuuzie jambo dogo ukadhani hata ukilifanikisha litakuwa halina utofauti mkubwa. Na kwa nini jambo dogo unalolifanya? Kazi ndogo unayoifanya. Sisi kwetu wanasema kadogo kanaweza kuathiri jicho. Vumbi dogo likiingia kwenye jicho tayari linaweza kusababisha jicho lianze kulia au kutoa kutoa machozi. Kitu chochote ambacho kinaathiri maisha ya mtu hata kama ni kidogo, kina umuhimu sana kwenye kuleta au kuchangia athari mbaya au athari nzuri au mafanikio kwenye maisha. Kwa hiyo ni muhimu sana, mwana wa Mungu, chochote unachokifanya lazima utengeneze maana kwa ushindi mdogo. Ujiulize ni kitu gani hicho ambacho kinakufanya utakachokifanya leo kiweze kuleta utofauti. Kwa mfano, nilipokuwa nimelala, somo hili nililisikia kwamba juu ya mawazo. Sasa sikujua mawazo yapi. Nikawa nimelala najiuliza mawazo gani, na hatimaye nimeweza kupata ujumbe ambao au somo ambao ninalileta kwako liweze kukusaidia ili usijione mpweke katika yale ambayo unayafanya. Na nimesema usipuuzie jambo dogo ukadhani hata ukilifanikisha litakuwa halina utofauti mkubwa. Sio kweli kwamba kile unachokifanya kidogo hakileti utofauti. Kila unachokifanya, nimetoa mfano wa kitu kinaingia kwenye jicho kidogo tu, lakini kinaathiri jicho lako. Kwa hivyo chochote unachokifanya kina athari njema au athari mbaya. Nimezungumzia juu ya mahusiano kati ya watu na mtu, wale uwapendao na pia kufurahia na wale uwapendao, na pia kuwahamasisha watu wengine katika maeneo mbalimbali katika maisha. Hakikisha kila unachokifanya hata kama ni kidogo unakifanya vizuri ili kuleta maana. Ndio maana kwenye sisi ambao tuliwahi kufanya masuala ya ujenzi, ujenzi unapewa specification za material ambazo unatakiwa utumie. Kwa mfano tunapochanganya sementi, mchanga, kokoto, maji, hizo ni specification. Ndio ubora unakuja kutokea kwenye ile zege unayokwenda kumwaga. Na hata wapishi hauwezi kuchukua ndoo ya maji ukaichemsha kwenye sufuria na ukachukua kilo moja ya unga, haitakuwa ni ugali, utakuwa ni uji. Na huo uji utakuwa ni maji maji, sio uji ambao unaweza ukaleta maana. Kwa hivyo chochote unachokifanya lazima ukifanye kwa ubora, ukifanye vizuri ili kilete maana. Kuleta maana ni ule uhakika wa kile unachokifanya. Na ndio maana kuna specification. Nimezungumza kwa lugha ya Kiingereza, yani lazima uspecify kile unachotaka kukifanya. Kwa mfano, tutakuwa na sensa hapa mwezi wa 8 tarehe 23. Kwa nini kuna dodoso wanauliza? Wanataka kujua maisha yanakuwaje, umri, elimu, mahitaji mbalimbali, barabara, maji, elimu na kadhalika, vituo vya afya na kwa hivyo wanapochukua taarifa, maana yake watakwenda kuzifanyia kazi kwenye bajeti ya miaka mingine 5 au miaka 10 inayokuja. Kwa hivyo maana inaletwa kwa kuunganisha viushindi vidogo vidogo na kisha kuwa ushindi mkubwa. Kwa hivyo kila siku ni lazima ufanye tathmini ya jana, tofauti yake ni nini, leo ulichofanya umefanya vizuri. Kwa maana hata mimi ninapokuja kufundisha hapa, lazima niwe nina afya ya akili. Siwezi kuja hapa nikaanza kufokafoka kisa watu walioko duniani kule pengine wamemkosea Mungu, pengine hawafanyi vizuri, lakini mimi nikaanza kuwafokea fokea hapa, sidhani kama nitapata wasikilizaji. Lakini ninapoongea taratibu au ninapohimiza au ninapohamasisha maisha, mahusiano, ushirika na ushirikiano na mawasiliano kati ya mtu na mtu, maneno unayotakiwa kuongea na watu, namna ya kuweza kujipanua, kujitanua ili uweze kufanya vizuri. Kwa hiyo nimesema ya kwamba Maana inaletwa na kuunganisha na vile vitu vidogo vidogo au viushindi vidogo vidogo na kisha kuwa ushindi mkubwa. Kwa lugha ya Kiingereza inasema small wins generate meaningful progress. Maana yake nini? Yaani maana inaletwa kwa kuunganisha viushindi vidogo vidogo na kisha kuwa ushindi mkubwa. Small wins generate meaningful progress. Kwa hiyo chochote kile kidogo unachokifanya. Mimi nimekuwa sasa ninajifunza mambo mengi kulingana na watu ninaowahudumia. Unapomwambia mtu kitu kidogo, jambo dogo linaweza kumtoa mtu kwenye hatua aliyokwama. Nafikiri hiyo ni nani ya kwanza, kanuni ya kwanza ya mawazo ya kuhamasisha utendaji kazi. Wazo la pili, acha kutafuta furaha, tafuta maana. Kuna watu ambao anataka afanye ili watu wampende, ili watu wamfurahie, ili watu wamjue. Usitafute furaha kwa watu au kwa vile unavyovifanya. Tafuta maana ya kile unachokifanya. Maana inaletwa na kile ambacho kinaleta utofauti. Mmenielewa wana wa Mungu? Utafutaji wa maana ndio unaofanya maisha yawe na thamani na sio utafutaji wa furaha. Furaha inakuja kama nyongeza ya maana halisi ya maisha unayoyaishi. Narudia, acha kutafuta furaha, tafuta maana. Utafutaji wa maana ndio unaofanya maisha yawe ya thamani na sio utafutaji wa furaha. Watu wanaotumia muda mwingi katika maisha kujitafutia furaha yao binafsi huwa hawaipati. Na ndio maana jana nimezungumzia habari ya ubinafsi. Watu wana nia mbaya juu ya yale wanayoyafanya. Kwa hiyo mtu anataka apate yeye, anufaike yeye, watoto wake, mke wake. Sio rahisi ukaipata hiyo furaha unayoitafuta, lakini ukiitafuta maana utaipata. Furaha pasipo maana ni sawa na maisha yenye ubinafsi. Narudia, maisha yasiyokuwa na maana ni sawasawa na maisha yasiyo na furaha yenye ubinafsi. Kwa hivyo unapojitafutia furaha yako binafsi huwezi kuipata. Furaha pasipo maana ni sawa na maisha yenye ubinafsi. Watu wengi ni wabinafsi, watu wengi ni wachoyo. Kwa lugha ya Kiingereza inasema hivi, people leading meaningful lives get a lot of joy from giving to others. Kwa hivyo kama wewe huwezi kuwapa watu furaha, hiyo ndio maana halisi ya maisha. Kama wewe unataka upate wewe mwenyewe au upate wewe, kwa nini mwanangu amefanikiwa? Wazazi wengine wanalaani watoto wao, wanaloga watoto wao, wanawasemea maneno mabaya. Unajiuliza, huyu ni mzazi au? Yani anaweza akamlaani mtoto kiseti anamzidi, tutaona kama utafanikiwa. Sasa unamwambia maneno hayo, huwezi unampa nini huyo mtoto? Unamfanyia. Niliwahi kutoa mfano wa dada yangu ambaye tumekuwa wote, mtoto wa baba mkubwa. Alinitumia watoto wake wawili, na Mungu bariki wale watoto, wakafika mikononi mwangu, nikawapokea, nikawasaidia, wakapata kazi, wakapata na fedha. Nasubiri watoto wamtumie fedha, akaona pesa haziji, akafunga safari, akaja nyumbani kwangu. Nikamuita mtoto wake, akaja, yule mkubwa ambaye kidogo alikuwa wealth, ameshafanikiwa. Akamuuliza, kwa nini umeoa mwanamke yule? Anamuuliza, kwa nini umeoa? Ah, mama, sasa mimi ningeishije? Na wakati wameshapata na mtoto tayari. Ah, huyo mwanamke ndiye amesababisha mimi nisipewe pesa.
Anamhoji mbele yangu. Mimi namwangalia, anatafuta nini huyu? Anataka pesa? Anataka nini? Baadaye akamwambia, kwa kuwa umeoa mwanamke ambaye simpendi na amesababisha mimi usinihudumie wala usinitumie fedha. Akachomoa ziwa titi akamuonesha, ili titi lililokuzaa uliolinyonya, ili uliolinyonya, kama utakuja kupata pesa. Alimloga mtoto wake mbele yangu, na nikamwambia, dada, kuanzia leo wewe sio dada yangu. Tukafarakana pale, nikamwambia basi kwa sababu umeamua kufanya kitendo hiki mbele yangu na watoto hao uliwatuma kwangu nikawasaidia, basi bora hata undugu ufe kuliko hiki kitendo ulichokifanya. Kwa hiyo unakuta watu wengi wana ubinafsi. Mtoto amepata mtoto, amepata mwanamke, kishapata na mtoto, lakini mzazi hapendi kuona watoto wake wanaoa. Sisi wengine tunalia kuona watoto wetu wanaoa, wanazaa. Wazazi wengine hawataki kuona. Binti amepata baba anamtunza au mwanaume anamtunza, mama anaona wivu, anatamani yeye ndiye angepata hiyo nafasi. Unaona, unaweza ukakuta mtoto mama anashindana na mama yake. Hata Biblia inasema mama anaweza akashindana mavyaya, akashindana na wakwe zake na kadhalika. Kwa hiyo ni vizuri tunapokuwa kwenye maisha tusitafute furaha, tutafute maana ya maisha. Kwa hivyo people leading meaningful lives get a lot of joy from giving to others. Kama wewe huwezi kuwapa watu wengine furaha, maisha unayojua, maana yake wewe huwezi kuwa mtu bora kwenye maisha. Jambo la tatu, fanya vitu kutokana na msukumo wa ndani au hamasiko la ndani. Kwa lugha ya Kiingereza inasema intrinsic motivation. Ile motivation ni msukumo wa ndani. Kila kitu unachokifanya nyuma yake kuna msukumo. Kuna lugha nyingine ya Kiingereza sema what is your motive behind. Chochote unachokifanya, msukumo gani unaokupelekea kufanya hicho unachokifanya. Kwa hiyo unakuwa hamasiko la ndani, intrinsic motivation, si ukafanikiwa. Usiwe na hamasiko la nje, maana yake kuna watu wanakuwa na bashasha la nje, yani anaonyesha meno, anaonyesha furaha ya nje, lakini ndani anasongwa, anaumia. Msukumo wa nje huwa sio endelevu, ni vitu ambavyo vina dogo. Unakuta unanywea sura iliyokuwa na changamko baadaye inaanza kufifia. Kwa hivyo ule msukumo wa nje sio kwamba hauwezi kukufanya uendelee kuenjoy. Hivyo ukitegemea ule msukumo wa nje au hamasiko la nje, hauwezi kudumu. Wewe hauwezi kudumu, yani wewe mtu hauwezi kudumu kwa sababu kile unachokifanya ni cha muda, hakina uendelevu. Hamasiko la ndani huwa ni la mtu binafsi, sio anahamasishwa na mtu. Kwa mfano hapa ninaposema mawazo ya kuhamasisha utendaji kazi, nina maana kwamba nasema na mtu wa ndani ambaye anaelewa maana wa maisha, sio furaha ya maisha, sio hamasiko la nje, sio kufanya vitu bila msukumo wa ndani. Na hamasiko la ndani ndio linalompa mtu nguvu ya kufanya zaidi na zaidi hata anapokutana na vikwazo. Kwa mfano mimi kazi hii ninayoifanya, unaweza ukafikiri labda mimi kazi yangu ni kuhubiri tu, ni kwenda madhabahuni kufundisha na kuombea wagonjwa tu. Ninapokuja humu redioni nafundisha tu. Kuna vitu vingi vinavyochangia ili mimi niitwe mtu wa Mungu ambaye anafundisha watu pata ufahamu. Ndani yangu kuna msukumo wa kufanya hiki ninachokifanya. Huwezi kufanya kitu ambacho hakina nyuma yake msukumo wa ndani au hamasiko la ndani. Maana yake unaweza ukakata tamaa ukaacha. Ndio maana utakuta watu wengi wanafanya jambo hili wanaacha, wanafanya jambo hili kwa sababu hawana msukumo wa ndani. Nazungumza hivi polepole ili uweze kuelewa.
Nataka nitoe mfano. Mfanyabiashara kama anafanya biashara, hamasiko la nje linaweza kuwa kutengeneza faida kubwa. Unaona, mfanyabiashara yeyote analenga kupata faida kubwa. Kwa mfano, mimi nimeanzisha mradi. Na huo mradi nimewekeza labda milioni 5. Kwa hiyo najua milioni 5 zitanizalia milioni 2, niwe na milioni 7. Hilo ni hamasiko la nje la kupata faida. Na ndipo watu wengi wanafeli na wanashindwa kuendeleza biashara zao, kuendelea na biashara zao kwa sababu walikuwa na hamasiko la nje au msukumo wa nje wa kupata faida, kutengeneza faida. Kumbe lengo si kutengeneza faida. Lengo ni kuwa na msukumo wa kile unachokifanya. What is your motive behind? Motive behind maana yake kitu kilichoko nyuma ya kile unachokwenda kufanya. Kwa hivyo unapotengeneza labda duka au kiwanda, usilenge faida, lenga huduma unayoitoa. Maanake ukishatoa huduma kwa watu tayari utakuwa umetengeneza customer wa kutosha, unatengeneza na fedha za kutosha ambazo hazihitajiki kutumia nguvu nyingi. Na ndio maana hapa nimesema unapotaka kupima ushindi wako katika utendaji kazi ni lazima utengeneze ushindi mdogo. Unaanza na ushindi mdogo. Watu wanataka faida. Mimi nilikuwa najifunza nilipokuwa mdogo, naangalia kulikuwa na Mwarabu kwetu, alikuwa anaitwa Hemedi, na alikuwa na duka. Duka lake lilikuwa la jengo la mabati, na alikuwa anauza mikate na chumvi, sukari na vitu kadha wa kadha. Yeye ndiye alikuwa na kaduka pale kijijini kwenye barabara kuu. Anaishi, ana gari kwa duka hilo hilo dogo. Sasa unajiuliza, hana shamba kubwa, hana ng'ombe kama wenzetu hapa Watusi na Wasukuma wana ming'ombe mingi, lakini ukiangalia maisha yao wanayoishi hayalingani na uwezo na mali alizonazo. Kwa hivyo nikawa najiuliza sasa, kwenye mkate anapata labda sumi, zamani ilikuwa ni hela ndogo sana, au senti 5, senti 5, senti 10. Unaona, anawezaje kukidhi mahitaji yake ya kila siku kwa kuuza mikate, chumvi, sukari? Na ukiangalia dukani, unapokuwa na duka ni shilingi ndogo ndogo ambazo unazikusanya. Kwa hiyo inahitajika akili ya ziada ya namna ya kulinda mtaji katika kile kidogo ambacho unakikusanya. Sasa vijana wa sasa hivi anataka akifungua duka, yani leo leo auze mali zote ziishe. Hakuna ile generation, yani kitu kinachojiendesha. Na kujiendesha ndio maisha. Yani kunapokuwepo na endelevu, ile masiko la endelevu au msukumo endelevu, basi unaweza ukajikuta wewe unafeli. Utauza vitu vyote vitaisha au utapata hasara. Kwa hivyo hamasiko la nje linaweza kuwa kutengeneza faida, na hamasiko la ndani linakuwa kuwafanya wateja wawe wenye furaha. Ndio maana nimesema tengeneza maana, ile kanuni ya pili. Tafuta maana, namna ya kuwafanya watu wakufurahie. Mimi ninaweza nikawa napendwa na watu hata bila kujua. Maana unakuta mtu ananipigia simu, baba, yani maombi ya jana uliniokoa kabisa. Wakati ninafanya hiki, mimi sijui kwamba ninamfurahisha mtu au namtengenezea mtu furaha. Mimi ninajua nafanya wajibu wangu. Kwa hiyo nasimama kwenye nafasi yangu na nafundisha, lakini kuna mtu ambaye ana gain, kuna kitu anakipata. Sasa anapokipata ninamtengenezea furaha tayari. Sasa ninapomtengenezea furaha, maana yake huo ni ushindi mdogo, au ninatoa suluhisho la matatizo linalomkabili mtu au mteja. Ndio maana nasema unapohudumia watu, wewe utafuti biashara, ufanye biashara, unatoa huduma. Unapofanya vizuri, unaweza kufanya vizuri. 4, tafsiri kazi kwa siku hizi na zijazo, na inabidi kupata maana mpya.
Uitafsiri kazi yako unayoifanya katika siku hizi ulizopo na siku zijazo, utapata maana mpya. Yaani unaongeza kiwango cha maana halisi pale ambapo unapokuwa unafanya vitu kwa msukumo wa ndani, ukiwasababishia wengine furaha, ukiwatengenezea wengine furaha, ukitoa huduma na kuwafanya wateja wako waweze kufurahia maisha. Kazi inapaswa kuwa ni kusudi na sio sehemu. Yaani jambo lolote unalolifanya lazima liwe na kusudi ndani ya kilele au kina cha moyo wako. Kazi ni kuweza kutendea kazi kipaji chako. Kazi ni kuweza kutendea kazi kipaji chako na kuweza kuzalisha thamani halisi ya maisha. Narudia, kazi ni kuweza kutendea kazi kipaji chako ulicho nacho na kuweza kuzalisha thamani katika maisha. Unajua kuna values kwenye maisha. Maisha ni value, ni thamani. Kwa hivyo unapotafuta tafsiri ya kazi yako unayoifanya, na hiyo kazi ya sasa na kazi inayokuja inaleta maana halisi katika zile thamani ambazo unaziongeza kwenye kazi yako. Huwezi kufurahia kazi yako kama hujui hiyo kazi inaleta maana gani. Ndio maana unatakiwa ulizo nazo, sio kuongea. Na mara nyingi nimekuwa nikifundisha hasa wachungaji, unapokuja hapa usizungumzie historia ya Biblia, kwa sababu historia ya Biblia, usizungumzie historia ya watu. Unaweza ukatoa mifano ile kazi unayoifanya na unapotendea kazi zile karama au vipawa au kipaji ulichonacho, inaweza ikaleta maana. Kwa hivyo lazima ujue kazi yako inaleta maana gani. Je, kazi unayofanya inaendana na kusudi lako la kuwepo hapa duniani? Maana kuna watu wengine hawajui kusudi lao la kuishi kwao. Yeye anaweza akaja akaongea ili mradi ametumia lisaa lizima, amelipa fedha. Kulipa fedha hakuchangii kuondoa suluhisho la watu. Kuna watu wengine wana propaganda kwenye kazi, huduma wanazozifanya. Kwa mfano hata mchungaji, unajua unakuwa tu yani una exaggerate, una ushuhuda wa ku-exaggerate, yani kupamba ushuhuda. Na Biblia inasema tusiutweze unabii, yani tusiongeze vitu ambavyo Roho wa Mungu hajasema, Mungu hajakutuma kufanya. Kwa hivyo wewe unapayuka payuka ili kuwafurahisha watu, na kwa sababu kuna watu ambao hawana akili ya kufikiri, wanavutwa na maneno ya uongo kuliko ukweli. Kwa hivyo tafsiri kazi kwa siku hizi na zile zijazo, na inabidi upate maana mpya, na kazi inapaswa kuwa kusudi na sio sehemu. Yaani usifanye ili mradi. Sisi zamani tulikuwa tunacheza mpira. Mimi nilikuwa napenda kucheza labda namba 6, au siku nyingine nacheza namba 5 au ngapi. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasema goli lisifungwe, ni kubutua tu. Yaani ukija unacheza kama, kulikuwa mchezaji nilikuwa nampenda, alikuwa anaitwa Garincha. Kwa hiyo unacheza kama Garincha, ni kubutua ili mradi mpira usifike golini. Kumbe ningeweza kutuliza ule mpira, alafu ule mpira nikampa namba 6 au nikampa namba 8, namba 8 akampa namba 9 au namba 10 akafunga goli, au namba 7 akapeleka katikati. Kwa hivyo kila unachokifanya ni lazima kitafsiri na kuleta maana mpya au kupata maana mpya, na kazi lazima inapaswa kuwa kusudi lako la kuwepo kwako na sio sehemu ya maisha. Huwezi kufurahia kazi yako kama hujui hiyo kazi inaleta maana gani. Je, kazi unayoifanya inaendana na kusudi lako la kuwepo kwako hapa duniani? Maana kuna mtu mwingine anasema mimi ni mchungaji nimeitwa, mimi nabii nimeitwa, lakini je, ni kusudi lako la kuwepo kwako katika hicho unachokifanya? Wale wanaodhani kazi ni sehemu tu, ni sehemu fulani tu, au kampuni fulani au taasisi fulani, huishia kuhama kazi moja kwenda kazi nyingine bila kupata utoshelevu wa kile wanachokifanya. Unaweza ukakuta mwandishi wa habari ameisha tangaza karibu vituo vyote vya Kahama hapa, kaishaenda Tabora, kaisha toka, ameenda wapi, ameenda wapi. Kwa hivyo unajikuta upati utoshelevu wa yale unayoyafanya. Hata maduka, mtu anafungua duka hapa, kesho anasema hapa mimi hapatoshi, hapafai, mara hivi. Ni vizuri kweli kutafuta masoko au eneo zuri la biashara yako, lakini ni vizuri kutafsiri kazi ambayo inaleta kusudi la kuwepo kwako hapa duniani. Tano, tafuta wito mkuu zaidi ya fedha. Yaani usitafute fedha, tafuta wito ulioko ndani yako. Lengo kuu la kufanya kazi linapokuwa ni fedha, hutaweza kuridhika. Hata kama utalipwa milioni mshahara milioni 10, bado huwezi kuridhika. Kwa sababu nini? Haujui wito wako, au sio lengo kuu la wito wako. Kwa hiyo huwezi kuridhika. Watafiti wanasema wafanyakazi wanaoweka fedha kama kipaumbele huishia kuwa na msongo wa mawazo kwenye kazi moja hadi kazi nyingine. Huwa ni wezi, wala rushwa, na wakati mwingine wanaweza wakafungwa. Na utaona wafanyakazi wengi ambao wako mahakamani leo, wengine wako magereza, wengine wako mahabusu. Basi maana yake wao lengo lao kuu lilikuwa ni kupata fedha. Hawatafuti wito mkuu zaidi uliomo ndani yao. Na ndio maana nimezungumza, tendea haki kipaji chako, tendea haki kipaji chako, tendea kazi kipaji chako. Usiwe na lengo la kutafuta fedha au kupata fedha, na uwezi kuridhika hata kama utalipwa mamilioni. Na tumekuwa na wafanyakazi wengi kwenye taasisi, kwenye makampuni, kwenye viwanda na kadhalika, ambao yeye kazi yake ni kuwaza kuiba ili ajenge nyumba, ili anunue gari, ili atosheleze hiki na hiki na hiki. Na usiipe fedha kipaumbele, usije ukaishia kwenye msongo wa mawazo na ukapoteza hata hiyo nafasi. Watu wengi wamepoteza nafasi zao kwa sababu ya tamaa ya mali au tamaa ya fedha. Utatafuta kazi inayolipa zaidi hata kama kazi yenyewe haiendani na kusudi na ndoto zako. Mtu mmoja alikuwa ananipigia simu akasema, baba, nimekaa tu bila kazi, lakini nimeitwa baa hapa nikauze vinywaji vya moto vikali. Nikamwambia, na wewe una akili hivi, ukienda baa kuuza pombe na wewe mwanamke, kinachofuatia ni nini? Nimewaona wengi ambao walienda kwenye grocery hawajarudi mpaka leo. Hawajarudi. Hawajarudi. Utaishia kupapaswa papaswa na kadhalika na kadhalika. Na utakuwa umepoteza ile heshima yako ya umama wako. Kwa hivyo ukitafuta kazi inayolipa na ambayo haiendani na kusudi la uwepo wako duniani na ndoto zako, unaweza ukajivunjia heshima we mwenyewe au ukamvunjia Yesu heshima. Hivyo nadhani kwamba utafurahia maisha ukilipwa na hizo fedha nyingi, ila mwisho wa siku utajikuta una furaha ya kudumu. Kwa hiyo watu wengi wenye fedha nyingi huishia majuto na hujutia kuwa na fedha nyingi. Tumeona watu wengi, nilikuwa nafundisha siku moja nikasema, unapokuwa una fedha huwi na wazo la kununua bunduki. Fedha inachochea ununue bunduki. Fedha inachochea ununue rungu, ununue panga. Fedha inachochea ununue jambia. Unaona tayari umeshaingia kwenye msongo wa mawazo wa kutaka kuilinda ile fedha. Baada ya fedha kukulinda, unailinda wewe na unakuwa na mawazo tayari mabaya. Na hatimaye fedha inapokuwa nyingi, unaanza kuwa na hofu kwamba utakuja kuibiwa. Kabla hujawa na hizo fedha, ulikuwa una mawazo ya kuibiwa, wala hukuwa na hofu ya kuvamiwa na majambazi. Na Baadaye unaweza kuamua kujidhuru mwenyewe kwa kutumia bunduki hiyo hiyo ambayo yalikuwa ni mawazo hasi ambayo sio mawazo sahihi. Na huwezi kufurahia maisha au kuwa na furaha baada ya kuwa na fedha nyingi, ila mwisho wa siku unajikuta una furaha ya kudumu. Tengeneza kipato chako ambacho labda nizungumze labda milioni 50 kwa mwaka, usije ukaona hakitoshi kama marafiki zako wanaotengeneza milioni 100 au milioni bilioni 1. Wewe unaweza ukatengeneza faida au biashara ya milioni 20 na pole pole, gradual gradual process, taratibu taratibu, na hatimaye unaweza ukawa mtu ambaye anadumu na mwenye furaha yenye utoshelevu. Unaweza ukawa unasikia taarifa za marafiki zako. Ndio maana watu wengi anaamua kuuza nyumba, anaenda machimboni, kwamba akiuza nyumba akapata mtaji wa kwenda kuvunja mawe au kupata mawe makubwa akasaga, atauza, atapata kilo 1 ya dhahabu. Kilo 1 ya dhahabu labda ni milioni labda 70 au milioni 100. Umeuza nyumba kwa milioni 30 ukitarajia kupata milioni 700 au milioni ngapi, na unajikuta tayari umeshaingia kwenye tatizo. Furaha hailetwi na fedha nyingi. Watu wengi wanafikiri ni kweli fedha ni muhimu, fedha ni jawabu la mambo yote au jibu la mambo yote, lakini sio suluhisho la matatizo au sio suluhisho la mambo yote. Na ndio maana nimezungumza kwamba maisha yanaweza kuleta umaana kama unasababishia wengine furaha. Na furaha ya kudumu inaletwa kwa kutumikia kusudi lako ambalo ni kuu zaidi kuliko fedha. Mimi uwepo wangu hapa Kahama ndio kusudi langu kuu la kuwepo, na ninapowatumikia watu basi ninafurahia zaidi. Kuna mtu mwingine anatumikia watu ili ajifurahishe au afurahishe watu. Ndio maana pale kwenye precaution katika zile kanuni, usitafute furaha au usipende fedha nyingi ili uwe na furaha. Na ukitengeneza maana katika kile unachokifanya, pia kinaweza kikayapa maisha yako wewe na wengine maana na furaha. Kwa hiyo usitafute maana yako ya furaha yako, tafuta maana ya wengine na maana ya furaha kwa watu wengine. Kwa hivyo furaha ya kudumu inaletwa na kulitumikia kusudi la kuwepo kwako. Ndio maana halisi ya kutengeneza maana katika kile unachokifanya. Someone else always have a bigger house or better car. It is a race you will never win. Kama wewe unafanya kwa msukumo wa kuona wengine wamefanikiwa, wamejenga nyumba, wamenunua magari, na wewe unataka uwe, unaweza ukapotea. Mimi kuna watu walikuwa wanasema, na mimi mwaka kesho nanunua gari kama yako, na mimi nitajenga nyumba kama yako. Unaona, baadaye ana fight, anakuwa hard worker, lakini hawezi kufanikiwa katika ule msukumo wa nje, kwa sababu yeye anavutwa na vitu vya wengine, anavutwa na mali za wengine, anavutwa na mafanikio ya watu wengine. Wale wenye mishahara midogo wanaweza kutengeneza chuki dhidi ya wanaowazidi mishahara. Na ndio maana kwenye sehemu za kazi, ndio maana tunatakiwa kuwa na flat rate. Ukishakuwa umetofautisha viwango vya mishahara, wakijua mwenzake analipwa 200,000, wao wanalipwa 100,000, basi wanaweza kutengeneza chuki. Na wenye mishahara mikubwa hutengeneza dharau dhidi ya wale wenye mishahara midogo. Ni kutokujitambua. Hata kama utalipwa mshahara mkubwa kuliko wote, hata kuliko bosi wako, bado wewe ni mtumishi tu.
Unalitumikia kusudi lako la kuishi kwako. Jambo la sita, hii ni kanuni ya kuongeza ufanisi wako kwenye biashara ili kuongeza faida. Hii ni kanuni. Sita, fedha inaweza kuua maana halisi ya maisha. Na tumeona watu wengi wamekuwa wanyama, wamekuwa wakatili sana, wamefanya vioja, vituko kwa kuua maana yao ya lengo kuu la kuishi. Lengo linapokuwa ni fedha, ni rahisi kuweka maslahi yako mbele zaidi ya maslahi ya kundi au maslahi ya taasisi au maslahi ya kampuni unayofanya kazi. Hata kama una nia nzuri, inapotokea ukawa unalipwa ili kufanya kazi ili uwazidi wenzako, lazima utaleta mgongano, mgawanyiko, migogoro wewe na wenzako. Ndio maana unakuta hata viongozi wakubwa wa mataifa makubwa yaliyoendelea yenye mabunduki na vifaru na madege, wanapoona kanchi kadogo kameanza kuinuka, wanataka wakapige kafilisike ili wao waendelee kuwa superpower. Kwa hivyo sasa hapa mimi nimesema hii ni kanuni ya kuongeza ufanisi wako kwenye biashara ili kuongeza faida. Ni usiwe na lengo lako lisiwe fedha, ili usiweke maslahi yako mbele zaidi ya maslahi ya watu wengine. Fedha inaua maana. Fedha inaua maana. Hata kama una nia nzuri, inapotokea ukawa unalipwa ili kufanya kazi ila uwazidi wengine, basi unaweza ukawa na dharau kwa watu wengine na kusababisha mgawanyiko na wenzako. Motisha ya fedha isipoangaliwa vizuri inaweza ikasababisha mahusiano kati ya mtu na mtu kuharibika. Ni sawasawa na mfanyabiashara anayeongeza bei ya bidhaa zake. Watu wana mahitaji kwenye biashara yako, lakini wewe unapandisha bei ili kuwakomoa. Kama tunavyoona leo viwango vya petroli vimepanda. Lengo ni matajiri wa dunia wapate fedha zaidi. Ndio maana wameua maana halisi ya maisha na kusababishia wanyonge kuishi katika hali ngumu ya maisha kwa sababu wenyewe wamependa hivyo na mitazamo yao ambayo haina utoshelevu. Hii ina maana magomvi mengi kwenye ofisi yanaua na yanaweza kusababisha conflict within, yani kati ya mtu na mtu, bosi na wafanyakazi na nini. Vitu hivi vinaleta shida. Wale wenye mishahara midogo huwa wana, kama nilivyotangulia kusema kwenye ile ya tano, wale ambao wanakuwa na vipato vidogo huweza kuwaonea wivu wenye vipato vikubwa. Na ndio maana kuna watu wanaitwa wachawi. Mchawi ni mtu ambaye ana wivu, anamuonea wivu mwenzake aliyefanikiwa. Na ndio maana utakuta watu wanaitwa majina mengi, huyu Freemason, huyu huyu mwizi, huyu jambazi, huyu na hivi. Ni kwa sababu yeye hana kipato kikubwa, anamuonea wivu yule mwenye kipato kikubwa. Na kwa wale waliowahi kupanda ndege, ukiwa kwenye ndege kuna wale ambao wale wahudumu wanaotoa maelekezo kwenye ndege. Wao wanatoa maelekezo kwamba endapo patatokea upungufu wa hewa ya oksijeni ndani ya ndege, kuna kifaa cha kuvaa puani ili kupata oksijeni. Lakini wanakuambia kama uko na mtoto wako, hata ndugu au rafiki, anza kujihudumia wewe kwanza kuvaa kifaa hicho, ndipo msaidie mwanao kumvalisha. Maanake wote mnaweza mkapoteza maisha. Anza wewe ili uwe na nguvu na uwezo wa kumvalisha mwenzako. Kwa hivyo usiwapendelee wengine zaidi kuliko kujipenda pia. Huo sio ubinafsi. Ipende nafsi yako, mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako. Kwa Kwa hizo ni kanuni za maisha. Haleluya. Na maana endapo utakimbilia kumhudumia mwanao kwanza, ikatokea ghafla hujamaliza kumhudumia ukazidiwa na kupoteza maisha, ni kwamba hata yule mwanao atapoteza maisha. Hivyo mtakuwa umepoteza wawili. Ila ukianza wewe kujihudumia, ni rahisi kumhudumia mwanao, maana utakuwa tayari wewe uko salama. 18. Ili uwe mwenye nguvu unahitajika kula vizuri. Na nimekuwa nikihimiza mara kwa mara watu wasikae wanafunga funga, wanaharibu afya zao. Unakula vitu vigumu mahali ambapo panatakikana kula vitu rahisi vyepesi. Huwezi kuamka asubuhi unabuya ugali wa kiporo asubuhi, utapata kiriba tumbo na mwisho unaweza ukafa. Asubuhi unatakiwa upate uji, sauce, ya supu kidogo au vitu laini laini. Kula vizuri, kula vizuri, kufanya mazoezi pamoja, kulala vizuri. Katika ulaji, tunaposema ulaji mzuri wa chakula, haina maana kula vyakula unavyotaka, bali vyakula vilivyo sahihi, vyenye virutubisho, vyenye vitamini, matunda, mboga za majani, na kadhalika, maziwa. Vyakula tunavyokula vina ushawishi wa moja kwa moja kwenye afya zetu. Kula vizuri ni rahisi kama utaanza na vyakula sahihi. Wenzetu wanaanza na pudding asubuhi. Anaposema breakfast, anaanza na pudding, supu, matunda, kachai na chai ya aina gani na kadhalika. Sio unaanza na ugali. Mimi siku moja nilitoka Geita tukapita Bukoli kule zamani mwaka 79. Rafiki yangu wakati ananisindikiza kuja Kahama, maana mimi nilikuwa sipajui. Tukafika kwao asubuhi wakuta ugali umepikwa kwenye chungu. Ile miaka ya 79 ilikuwa ni ujima kweli kweli. Mimi sijawahi kulia ugali kwenye chungu wala mboga kuchovya kwenye chungu, nilikuwa sijawahi. Ninaungua, wenzangu wana meza tu. Pata shida kidogo. Na ndio mara yangu ya kwanza kula ugali asubuhi. Kwa hivyo hayo ni maisha tuliyopitia. Unaweza kuanza na vitu vya msingi kama vile kuepuka vyakula vya kukaanga kwa mafuta, achana na vitu vilivyotengenezwa na sukari kama soda asubuhi, pipi na kadhalika. Punguza kula vyakula vilivyokobolewa, kwa mfano, kula mboga mboga na matunda kwa wingi. Hakikisha unakuwa na nidhamu ya hali ya juu katika ulaji wa chakula. Unaweza kuanza na msingi huo wakati ukijifunza vitu vingine zaidi kuhusu ulaji bora wenye afya. Hizi ni kanuni za maisha. Kwa hivyo ukiwa mfanyakazi bora, lazima ujue na kula vizuri, kuvaa vizuri na kadhalika. 19, kuchelewa kulala kunapunguza mafanikio baada ya kuyaongeza. Tulipokuwa tunakuwa tuliamini kwamba kukesha ukifanya kazi ndiyo njia hakika ya kufanikiwa. Kumbe si kweli. Wataalamu wanasema kwamba mtu ili awe na afya njema anapaswa kulala masaa 7 au 8. Na kwa kila saa unalopunguza katika kulala, ujue unapunguza pia saa moja ya kufanikiwa. Kama unalala masaa 5, ina maana umepunguza masaa 2 ya kulala. Hivyo hivyo umepunguza masaa 2 ya kufanikiwa kwenye maisha. Kama ulikuwa ufanikiwe kesho saa 4 asubuhi, utafanikiwa saa 6 mchana. Na kwa kadri unavyoendelea kupunguza masaa ya kulala, ndivyo unavyozidi kupeleka mbele masaa ya kufanikiwa kwako. Utafiti unaonyesha kwamba mtu anapokosa usingizi kutoka wa kutosha, kunaweza kukaleta athari mbaya katika afya yake ya akili, utendaji kazi wake, na pia kupunguza uwezo wa kufikiri. Ndio maana nimetangulia kwamba afya bora ni afya ya akili na mwili, ili kuwa na nguvu na afya bora. 20, mwisho. Siku za kufanya mambo yenye kuleta utofauti zina ukomo. Hivyo basi, usipotumia muda mzuri kwa kufanya vitu vyenye kuleta maana kwenye maisha, Uwezekano wa kuja kujutia baadaye ni mkubwa sana au ni makubwa sana. Kila mtu anayo fursa ya kuamua jinsi gani atumie muda wake. Usipotumia muda wa sasa vizuri, baadaye utakuja kujuta ukigundua kwamba hukutekeleza vile ulivyotakiwa kuvitekeleza, kutekeleza ndoto zako ulizokuwa nazo miaka mingi iliyopita. Anza sasa kwa kutengeneza maana. Wekeza katika kuimarisha mahusiano yako. Hakikisha unayo nguvu unayohitaji kuwa vizuri. Ukiweza kufanya vitu hivyo vitatu katika muunganiko, ndivyo mfafanuzi wa kuwa mwenye chaji iliyojaa nguvu. Utakuwa na uwezo wa kuwachajisha wale wanaokuzunguka. Mimi nimekuchajisha wewe unayenizunguka na unayenisikiliza. Chukua kuwa full charged, chaji iliyojaa.
Amen.
Amina.